Pia tuko na Gifted sana yuko ndani. Nilikwambia kwamba mwishoni mwa mwaka 2024 Gifted amemaliza vizuri sana, ametuweka pale. Ni moja ya wasanii ambao tulikuwa tunapiga naye kelele, bwana Gifted ni aje, lakini nzuri zaidi kafungua mwaka 2025, hajataka kuchelewa pia mwanetu mapema sana akaamua kutupress. Gifted, nataka nianzie hapo, ni mipango mikakati ya management ambayo mnafanya nayo kazi au ni unatuonjesha Gifted, manake tumezoea pia kukuona hivi. Hii 2025 mzee wangu
We back, we back, we back, we back, we back.
bana, kumbukumbu ipo eh? Hiyo naomba ibaki sana. Yaani hiyo we back, we back, ibaki hivyo hivyo yani.
Uhakika sana.
We back, we back, we back, we back na tuna hii itakuwa brick by brick.
Okay.
Yaani tofali juu ya tofali. Na tunaomba tu.
Right. Nini Gifted tulikutana nacho tulipoachia Chadulu Mentality, kuanzia kwenye original mpaka kwenye remix, na ni sababu pia ya kuona tunaanza mwaka mapema sana kwenye matokeo yale.
Yes. Ukiangalia project zangu mimi mwaka jana nimetoa project mbili tu. Nimetoa Chadulu Mentality, lakini pia nikatoa Chadulu Mentality Remix ambayo nilikuwa niko na Fredrick Muller.
Yes. Yes.
Kitizama ni mimi kwenye ni ngoma chache sana kutoa kwa mwaka as an artist, lakini kulikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nakitaka kitokee kwenye Chadulu Mentality. As you can see, tumemtoa Fredrick Muller, kaja tukashoot naye Chadulu na tumefanya naye kazi na kazi ikapata mileage ikaenda, and then mwaka umeanza January 1st tumerelease right now tukiwa tuko na Rapture na Mayunga.
Yes.
So it's another stage, it's another growth of career of mine, it's another stage pia kwa management yangu.
Right.
Let's get
Tumekuwa tuna urahisi sana wa kufanya kazi na wasanii wakubwa wenye majina makubwa, ambao wengi washikaji zako pia.
yeah.
Nataka kufahamu wapi ambapo waga tunafanikiwa. Yaani unaona kabisa hapa hapa waga ni tiki, lakini wapi ambapo waga kunakuwa kuna changamoto na inawezekana kuna watu wanakuwa na wishes ambazo labda hawazioni zinatokea baada ya zile collab. Nini huwa kipo ndani yake hasa?
Ni mahusiano tu mazuri, mahusiano mazuri kwa sababu ukiwa kwenye sanaa, kuna matabaka yoyote ya ufanyaji wa kazi wa mimi na watu na mtu mwingine, inakuwa ni rahisi sana kunirahisishia na mimi kufanya kazi na watu tofauti tofauti kwa sababu ya ambavyo tumekutana, kwa sababu kwa mfano Rapture mimi nimejuana naye muda sana kabla hata hakuwa amesign Bongo Records, so, way back, way back, na hata wakati anataka kusign pia aliniambia. So ni muda mrefu sana kwa tulikuwa tuna mahusiano hayo hapo muda mrefu sana tumekutana. Na tumekutana kwenye hii game, kwenye hii field yetu tumekutana nayo.
Okay.
Kwa hiyo na watu wengine pia tumekutana kwenye hii field, lakini pia na nje ya field pia mahusiano yameendeleza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana labda mimi kumshirikisha mtu kwenye game ama nje ya game pia, tukiwa tuna mahusiano ya nje au na ndani ya game inakuwa ni rahisi sana.
Right. Nataka kufahamu hapo hapo, najua urahisi mkubwa sana.
Yeah.
Matokeo ambayo huwa yanatokea baada ya project yanakuaga kwako huwa ni yale ambayo ulikuwa umeyatazamia.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wanawaza Gifted, wanasema Gifted kama kaua collab na huyu, Gifted atakuwa mwingine tena. Sijui umeelewa? Lakini kuna baadhi ya vitu vinatokea, inawezekana sisi hatujui wapi ambapo wewe unakuwa umefanikiwa zaidi. Nini huwa kinatokea? Matokeo ni yale ambayo huwa unayatarajia.
Kwanza kufanikiwa kwenye matokeo kwanza ni kukutanisha fan base mbili tofauti na kubadilishana fans.
Okay.
Mimi na fans wangu na let's say Kapelenyo naye ana fans wake. Kwa hiyo tukikutana tunabadilishana hiyo fan base. Lakini pia kitu kingine kinachoongezeka pia as an artist kwenye career yangu ni kuwa na kuonyesha ushirikiano, na kwa sababu features zinaenda mbali sana kuliko tunaweza nikasema zinaenda sana kuliko single. I mean sio zinaenda sana, I mean ni rahisi sana kuongeza engagement kwenye collabs, you know what I'm saying? So that's why kwa matokeo hayo basi kuongeza engagement. Kwa mfano tumefanya project na Fredrick Muller, mimi nimekutana na mashabiki wa Fredrick Muller ambao mimi ambao walikuwa washa kumsikia mara moja mara mbili, lakini baada ya kukutana nimefanya nao pale wakaanza kunifuatilia ambao wamekuwa mashabiki zangu. Fredrick akakutana na mashabiki zangu mimi ambao walikuwa wanamsikia yeye, na nao wamekuwa mashabiki zake yeye. Kwa engagement matokeo yake mengine ni mimi kuongeza engagement na kuongeza fan base mpya ambayo nilikuwa nayo sina.
Alright.
Yeah, man.
Haina noma. Kama unalo swali lolote kwa Gifted, endelea kutuandikia kupitia 0739 103 300.
Skiri.
By the way, Chadulu mentality bwana, tuko na mentality hapa ndani.
All day, all day, a day,
Sasa ndo kuna mpopo mentality ya Kapelenyo iko hapa.
Ipo
all day.
Bana, Chadulu mentality.
inakuja mwanangu, inakuja.
Ye bwana ametubrace na zote mbili 2024. Na nzuri zaidi ni kwamba zote zimekuwa na matokeo. Kuna watu wako kwenye mtaa Gifted wanasema wasanii wa hip hop, hasa hii miaka ya hivi karibuni tunatoa sana kazi kali, lakini bado level yetu ya promotion kama bado, yani bado. Yani kuna mtu nilikuwa napiga naye story tena jana, nimekuta kwenye studio moja, akaniambia umeona hii ngoma, kama hii ngoma ingewekewa promotion zaidi ingekuwa na matokeo zaidi. Ukweli ni upi? That true kwamba wasanii wa hip hop pamoja na magoma makali bado kwenye promotion tunazingua, au tunafanya promotion kubwa lakini bado haina matokeo yale ambayo tunayataka kwa sababu ya wana ambao tunawapelekea kazi zetu?
Ili swali kwanza ningeanza kwanza kukuuliza wewe ambaye upo kwenye kichombo cha habari, kwa sababu hiki ni chombo kimojawapo ambacho pia kinatuwakilisha sisi, lakini pia media houses, DJs, clubs na sehemu nyingine tofauti za burudani, wao ndo wanabadilisha, wana nafasi kubwa sana kubadilisha rotation ya mziki.
Yes.
Nao kila sehemu ikienda ni ya mapiano, ni ya mapiano, ni ya mapiano, so inakuwa ngumu sana hip hop kuishusha sana mapiano, yani yo, yani kwa sababu it's trending there, it's
Mimi bwana Gifted hujanijibu kwanza swali langu, alafu nilikuwa nalisubiri swali lako kwa ukaribu sana. Lakini kwa mfano kama sisi Big Fuse, sisi Big Fuse ni kipindi pekee ambacho kimewahi kupewa mpaka watu wamekionyesha kidole kwamba mnapiga sana ma hip hop bana.
nakuja.
Sijui umeelewa? Yani ni sisi ambao tumeonekana kama tunapiga, lakini
Intro zetu nyingi si ni hip hop.
Maana yangu ni kwamba kusema hivyo ni kwamba maana yangu ni kwamba tayari kuna sehemu ambayo ya kuna mziki ambao tayari upo kwa ajili, kwa sababu watu kama wanataka kitu, kwamba no, nataka nisikize kitu fulani au nataka nione kitu fulani exactly, ila wanaletewa kitu ambacho kipo au sio kitu ambacho kipo kwenye menu. Maana yangu ni kwamba hip hop sasa hivi, hip hop haifanyi, we all know that hip hop haiko katika sehemu nzuri sana, yani afya yake inaenda inanenepa, inapungua, inaenda inajitutumua, inarudi.
Yes.
Hii trend mpya ya mapiano inafanya vizuri sana sasa hivi hapa kwa sababu hata ukiangalia kwenye promotion za hip hop pia inabidi ufanye vitu baadhi ambavyo vinafanyika kwenye mziki mingine kwenye promotion ili mziki wako usogee.
Yes.
And fun fact ni kwamba hata pia ukifanya hivyo vitu kwenye ambavyo vinafanyika kwenye mziki mingine ya mziki, kwenye upande wetu sisi napo bado mtu anataka kutizame kuona ufanye vitu tena kitu kingine tofauti tofauti na mziki ambao una deliver.
Aina nyingine ya muziki. Yes.
So it's not about delivering tu peke yake ya mziki wako, lakini something extra, you know what I'm saying?
Gifted, ngoma lako hili hapa lina challenge.
TikTok, yeah, na challenge, yeah, na challenge, yeah.
Tumetembea pia. Okay. Unaposema kwamba kuna baadhi ya wana wanatamani tufanye vitu tofauti na aina ya muziki wako, nini yani? Tunaona wenzetu wale wa kuimba imba wanang'ata ng'ata lips, nyinyi ndo hamtaki au ni nini?
Ah, sio maana hiyo.
Kitu gani ambacho
Kwa sababu unajua promotion ya hip hop bado tu inakuwa ile kwamba ile ki hip hop, unajua zile, yani ile ki hip hop.
Unafikiri hapo tunafeli? Yani kwenye promotion ya hip hop kuipeleka ki hip hop.
Sisi tupo katika space yetu sisi. Sawa, tunafanya vitu vyetu sisi. Umeelewa? Tukikuwa hip hop kwanza sio kosa kuwa kufanya hip hop, sio kosa.
Yes.
Yani kwa nini hiyo na sio
Na sio kosa kufanya hip hop, lakini sio kosa pia kukosa mashabiki.
na
Ni kosa kukosa mashabiki. Yani sio kosa kufanya hip hop, ila ni kosa kukosa mashabiki kwenye hip hop.
Au unajibu kwanza hilo kabla sijakuuliza hili lingine.
Mashabiki, hip hop ina mashabiki wengi sana.
Yes.
Muziki ambao unafanya vizuri sana hata kwenye shows. Sawa.
Kabisa, sure.
Kwa sababu
Mimi nataka tustiki hapa Gifted kwenye promotion za hip hop, kwa sababu unajua ukweli ni kwamba wanangu magoma mengi sana yanatoka makali sana ya hip hop. Mimi najaribu kuwaza, yani kuna wana unawafuatilia kwenye akaunti zao, unaona kabisa wamejaribu kucheza na vile vile ambavyo wanacheza wanetu wa aina nyingine ya muziki. Lakini kwa nini bado mapokeo sio yale? Yaani kwa nini hatufiki kwenye at least kwenye zile namba ambazo tunatamani? Ndio maana nikaja na hili swali. Ulikuja vizuri uliponiambia kwamba unajua promo zetu tunazipeleka bado ki hip hop. Nataka tuzijue hizi promo tunazipeleka ki hip hop ni zipi, ili inawezekana ikawa chachu pia kwa washikaji wengine ambao wana muziki mizuri ya hip hop kuja na tubadilisha aina ya promotion.
Ni zipi?
Promotion ni zile zile tu, hamna utofauti na wenzetu wanachokifanya. Sawa. Promotion ni kwa mfano mimi nimefanya kwenye Chadulu Mentality challenges TikTok zimekuwa nyingi.
Yes.
Sawa.
Same to right now, sasa hivi ukiingia TikTok ukiangalia tunakutana na challenges kibao, hamna tofauti na muziki mingine. Sema isipokuwa tu ni kwamba kuna kitu ambacho kinachokosekana kwenye namna yetu, ama watu tunaowapelekea kitu, kuna kitu kuna sintofahamu.
Right.
Umenielewa sijui, kwa sababu hamna kitu cha tofauti, same thing.
Kwa hiyo inawezekana mzigo baada ya kufika ndo kuna shida.
Umenielewa?
Yaani nyewe mmeufikisha salama vizuri kwa njia zote.
Kazi yetu mimi naingia na DL, naenda na rekodi ni kibao hichi hapa, goa to shoot, tuna shoot, tunapeleka nanilia duniani kinaonekana. Sasa mimi nitakuwa nakosa gani tena? Na shoot na promotion, nakosa gani tena bonda hapo mimi? Sasa kosa langu mimi nini jamani?
Baba.
Hivi mimi nakutanaga na comments tofauti tofauti hasa kwenye upande wa
Bwana labda seme, labda mimi nataka ana namna yake, labda nataka suggest.
Ndio maana nasemaje?
Labda suggest.
Sisi tumeshakubali. Bwana Gifted anafanya rap na hip hop na akasema yeye anaandika mamistari makali, anaingia studio kali pale Sound Good Music wanafanya jambo, anachapa chupa kali na goa. Asa kosa lake nini hapo tena nyinyi hamtaki kazi kutokea, hamtaki kuimba, hamtaki kusikiliza. Kosa lake yeye nini?
Ndio maana nasemaje Bonda?
Tusupport muziki mzuri bana, yes.
Mimi nilishakutanaga na comment tofauti tofauti kuhusiana na muziki wa hip hop. Amezungumzia issue ya promotion ki hip hop. Lakini pia kosa kubwa ambalo mimi nakutana nalo na comment nyingi ambazo nakutana nazo ni kwamba washikaji zetu wanasimamia ile misingi mitano, ambapo sasa hivi muziki wetu hasa kwenye upande wa hip hop hautaki tena ile misingi mitano ya hip hop. Lakini kwa sababu hip hop ni culture na washikaji zetu wanasimamia misingi mitano ya hip hop, inamaanisha promotion za hip hop kama alizozungumza Gifted zinabaki pale pale. Though muziki wetu sasa hivi haupo huko. Yaani muziki wetu sasa hivi unajua challenge za hip hop ni chache sana kwenye platform hizi, hasa kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na mitandao, I mean tofauti na muziki wa Bongo Flava ama aina nyingine ya muziki kama mapiano na Bongo Flava na vitu kama hivyo.
Aina nyingine ya muziki.
Challenge inabaki pale pale kwa wagumu wale wale ambao wengi sio watumiaji wa hii mitandao.
No, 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 come on Kape. Come on Kape. Turudi pale pale.
Kapele hilo.
Tunakuja pale pale tunasema media houses, sawa bana. Media houses pia na zenyewe pia kwa mfano, influence kubwa inatokea wapi? Kwa sababu mimi nachokifikiri, sawa, wenzetu wanafanya muziki yao ina ambayo ipo, yani ambayo wanakutana nayo. Sijui unanielewa, yani ipo, ipo kwenye rotation, wanakutana nayo. Ukiingia TikTok wanakutana nayo, ukienda wapi wanakutana nayo, ukienda wapi kwenda clubs wanakutana nayo, wakienda sehemu fulani sijui wanakutana nayo, wanafanya wanakutana nayo. Inakuwa ni rahisi kwamba hiki kitu ambacho unakiona mara kwa mara mara kwa mara, tofauti na sisi hatuonekani sana sana. Hip hop haionekani sana sana. Unaweza ukaenda kiwanjani cha Dulu pale, ukivuka barabara huwezi kusikiliza kibao. Bwana hiki bwana hichi kibao cha hip hop cha Dulu Mentality tunasikia hapa. Ni mara chache sana. Inawezekana na ni hamna.
Ya kweli.
Wewe unatoka, niambie sehemu gani ambapo umeenda ukakutana hip hop, yani inapigwa hip hop, strictly hip hop.
Ndio. Sema hilo nalo tatizo hilo.
Umenielewa?
Kama kuna haja kubwa sana ya kukaa na hawa mapioneer ambao tuko sana kwenye hii sanaa. Mimi nimekuelewa Gifted. Yaani nimeelewa kwa ukubwa sana na nini ambacho kinatakiwa kwenda. Ukweli ni kwamba kwa mfano huo mfano uliotoa. Yaani kuna ile mida ambayo unaona sasa hivi hapo watu wana vibe hatari, akipigwa dude langu watu wanaondoka nalo hapa. Unaona kabisa dude haliwezi chezwa hapa. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yako sisi, lakini sisi ndo tunao jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba huu muziki unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nakwambia inawezekana wewe kuna wana unawaaminia kweli kweli, lakini hizi talanta ambazo ziko na huku kwenye muziki wa rap na hip hop kuna madini mengi sana ambayo ni haki yako ya msingi kuyapata. So sisi tunaanzia hapa. Sikiliza muziki mzuri afu upate madini mazuri pia. Tuko na right now bwana Gifted amefanya na Rapture, yuko na Mayunga. Mzee Mayunga kama nilikuwa sijamsikia kwa muda, umemtoa wapi brother?
Mayunga, Mayunga, Mayunga.
Na hii ni project ambayo ina muda gani Gifted?
Project ina miaka kama almost kama 3.
Hapo sawa. Yaani hapo kwa sababu nilikuwa na hii project kweli, hii project ni miaka mitatu.
Project hapa na miaka 3 ilikuwa
Afu kwa nini mnazingatia nini kwenye uchaguzi wa mangoma Gifted? Kwa sababu mimi nayajua mangoma yako mengi sana.
Umeona wana hip hop mambo yao, ngoma ina miaka 3 ndani.
Afu likuja kutoka ile miaka mitatu.
Mambo sasa, mambo ni mambo ya production.
Okay.
Umenielewa sijui? Ni mambo kwa sababu mimi nimefanya, nimeenda studio nimefanya, mimi nimeacha verse. Mtu wa chorus nikaa nishampata. Sawa, Mayunga akaja, Mayunga akaua. Mayunga kati anafanya nilikuwepo, ikabakia verse ya pili. Verse ya pili ilikuwa mimi nimetoka studio pale, anasema hapa hii verse ya pili inabidi akae Bino.
Okay.
Umenielewa sijui? Sasa zikawa zile za ingia toka ingia toka ingia toka ingia toka, licha watu Bino akaniambia mwanangu fresh tuma project tunaua. Bino mpaka katikati Hapo nyuma kuna mitikasi katokea ambayo haikumfanya tuendeleze tena na hii project. So na mimi nikamuelewa kibinadamu. Lakini sasa hapo akati hapo namsikilizia almost kama miezi kama 6 hivi. I'm chasing him. Oya, tuue tuue tuue, tunaua mwanangu, tunaua tunaua. Nikaona sasa hapa ngoja nibadilishe mtu. Nikaja nikalisha watoto Malume. Malume naye tumeenda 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 tumeenda, mwaka umeisha. Kwenye miezi 6 ya Bino kuna mwaka ya miezi 6 mingine tena ya Malume nayo ikakata.
Ya Malume.
Sijui unanielewa, mimi nimekaa nimeskuti tu nasikilizia bana ili vipi lidude.
Yeah.
Nampigia simu Fule, Fule tunafanyaje? Kwa sababu mtu wa kwanza Bino, kwa sababu I know Bino he can deliver ambacho mimi nimekideliver, kitu ambacho nimekizungumzia mimi. Bino najua akizungumzia real life anazungumzia real life.
Yes.
Malume pia akizungumzia real life anazungumzia real life. Umeelewa sijui. Kwa sababu hicho kipindi ambacho nimereach out to Malume ilikuwa kipindi ambacho video yake imepigwa chini ya YouTube, wameipiga chini. Kwa hiyo hakuwa yuko sawa. Yana kibinadamu nikamuelewa pia.
Yes.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo he went that hiyo phase alikuwa nayo ya ups and down, kwa hiyo nikamuelewa. Hiyo miezi 6 ya Malume nayo ikakata. Ukaja mwaka mwingine kupinduka. Sasa anafanyaje? Namtafuta mtu, nafanya nini, nafanya nini? Kaja nikalicha out to Rapture. Rapture kaja akaua. Tukawa tumesikilizia sasa haya mambo ya mixing imeenda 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 imeenda. Rudi mimi niko Dodoma, Dodoma da Dodoma da Dodoma da Dodoma da Dodoma da. Mwaka umeisha. Si umenielewa? Haya tuanze kufanya mixing. Mixing na hapo unajua naenda huku bwana, rudisha hiki hebu kisikiza kifanya hivi vizuri. Tunakaa tunasikilizia. Bwana Fole mfanye hiki bwana, fanya hiki. Endelee hebu sikiliza. Endelee bwana anasema hapa kuna kitu kiko sawa, kinarudi tena. Kwa hiyo ikajikuta kama miaka 3 nayo imeenda. Lakini ni sijajutia au kuona kama mbona umechukua muda mrefu, kwa sababu najua ni ngoma kali na nilikuwa natafuta kitu kikubwa kwa sababu ya ngoma yenyewe jinsi ilivyo. So
Right. So kwa hayo ambayo umetueleza, Dude limetoka Januari ni kwa sababu ilikuwa imekamilika kazi mara baada ya kuisubiri kwa muda mrefu, au ilikuwa imepangwa pia bwana Januari tunaachia right now?
kwanza itakiwa toke before January 1st.
Okay.
Yeah, itakiwa toke before January 1st, lakini kuna vitu kidogo vya kiufundi vikwenda sawa kwenye mambo ya distributor wetu ambaye alikuwa na distributor. So we had to lay back tusikilizie a few weeks, mwaka ukipinduka tuachie. Kwa hizo sababu pia zikachangia tukaachia January 1st.
Right.
Yeah man.
Hapo hapo kwa kumalizia swala KP, Sound Good ni moja ya watu ambao mara nyingi tukipiga na nyinyi story mnazungumzia swala la distributor na nini na nini. Means kuna watu ambao wanafanya kazi na mnadili nao kwa ajili ya kufanya nao kazi.
Yeah man.
So far matokeo yakoje? Ni tuko wapi kwenye kazi nyingi ambazo tunafanya? Kuna matokeo yale ambayo tunayataka au wana waendelee tu kusambaza door to door?
Zote zinahitajika babangu. Kama unazungumzia promotion ya hip hop hapa tunafanyaje? Yaani door to door inakuwepo, inabidi iwepo au sio bana?
Yes.
Na link kwenye bio inabidi iwepo. Yeah.
Ma distributor vipi?
Distributor anafanya kazi yake kiukweli, tukiwa tumeweza kufanya naye kazi anafanya kazi yake. Ngoma exactly unaipata on date siku fulani, kama kuna changamoto, kuna mabadiliko yote anakuletea bana, kuna hichi na hichi hakiko sawa, mnafanya marekebisho, mnarudi siku fulani kibao kinatoka.
Right. La mwisho kabisa Kapilenyo, maana niangalia kwa macho mabaya huyu jamaa naye.
Yeah man.
Mwaka jana wakati tunaanza kabisa mwaka mwaka jana tulipokea ngoma ya ilikuwa Roma na Chidi eh? Mwanzoni kabisa.
Roma na Chidi kwenye hip hop.
Kwenye hip hop tukapiga story na Bin Laden, tukamuuliza hili swali bwana, huu mwaka wa hip hop, akasema huu mwaka 2024 ni wa hip hop.
Kwanza kabla na kweli bana.
Sasa nataka nimuulize Gifted bwana, tunasemaje 2024 ilikuwa hip hop?
Still hip hop kwa sababu ukiangalia sasa hivi ngoma ambazo zimetoka nyingi sana kwa mwezi huu, ngoma kali sana za hip hop zimetoka.
Okay.
Yaani zimetoka ngoma kali sana za hip hop.
Da. Sawa bana, wanaitwa hip hop, sasa support hip hop basi wanangu. Da.
Noma.
Bana, tunakwenda kusikiliza dundo jipya kwa mara ya kwanza.
Kitu moja nataka kufahamu kutoka kwenye hili dude, nimeangalia kuna production fulani ambazo Sound Good yenyewe ni utaratibu wenu. Hii ngoma production kaifanya nani? Na ulikuwa unaniambia kuhusiana na NDL, alikuwa anasikiliza mara bado kidogo, mara bado kidogo. Production imefanywa na nani?
Production imefanyika na Fuele, shout out to Fuele kutoka Observe It.
Fuele, yes.
Lakini co-producer pia alikuwa ni Engineer ilikuwa ni Fwele mwenyewe, kafanya beats, kafanya na mix ni Fwele, lakini NDL pia alikuwa anahusika kwenye upande wa, kwa sababu ndo sound engineer wetu pale, kwa kuna vitu fulani ambavyo inabidi vipite pale kwake, aongeze spice spice, aseme bwana chumvi imezidi, chumvi ipunguzwe.
Na nasikia moja ya wana ambao wafanyagi masiara kwenye hilo swala ni yule.
Ah, hatari, straight up, straight up.
Anaijua hiyo Kenzo. Sema poa pia. Sawa sana pia kwa wanetu wengi ambao tunakaza kweli alafu tunaamini kwenye kile ambacho tunakifanya. By the way, list ya watu ambao umenitajia wote kwenye hii ngoma walikuwa wanakwenda kutoa kitu kibora sana.
Yeah man.
Moni angekaumu ingekuwa noma, Bino alikuwa anaumiza pia, lakini umesikia vile Rapture ambavyo amepiga na Gifted amesema hiyo ndo verse kali ya collab kutoka kwa Rapture.
Yeah.
Sasa kama unabisha weka ya kwako.
Hey.
Na sio tu kali kutoka kwa Rapture, ni kali kutoka kwa Rapture ambayo hajawahi kuisikia. Na ni verse kali 2025.
Maisha hiyo.
Right. Mipango nini Gifted 2025 hii hapa imeanza tayari, madude kama hivi yanaendelea kutoka. Nini mipango iko mbele? Siku hizi moja ya vitu ambavyo havichelewi sana ni video mzee wetu. Mipango ikoje?
Mipango ni kudra za Mwenyezi Mungu, tuendelee kujalia neema hii, na nafikiri mipango ipo kwenye makaratasi.
Yes.
Yeah man, yeah man.
Mingine inakaa sana Gifted, mipango iko kwenye makaratasi.
Mipango ipo kwenye makaratasi na mipango ipo, mipango ipo.
Sisi nataka tukuhoji mwezi wa kwanza, unajua ni mzuri sana tukiwa tunazungumza kwenye hasa hii mambo ambayo mnafanya mwisho siku tutayaona. Ni nzuri sana tuweke wazi ili baadaye tunapokuja kuwa tunahojiana.
Maana yangu mwaka mzima, mwaka jana nimetoa project tu mbili. As an artist ni kiwango kidogo sana cha project ambazo mimi nimetoa, lakini huu mwaka huu ni brick by brick, au sio?
Yes.
Yani
Sema mimi nitagombana sana na management ya Sound Good round hii kwa kweli, kwa sababu moja ya watu ambao mimi napata bahati ya kusikiliza madude yako mengi sana yako pale.
yeah man.
Alafu inakuwaje yani? Kwa nini tu enjoy project mbili au tatu au nne?
Sasa ndo natoka hapa, yani hapa ni brick by brick, tofali baada ya tofali, tofali juu ya tofali.
Brick by brick, na tumekaa miaka mitatu Gifted. Okay, kwenye hii miaka mitatu ambayo umeweka hii ngoma yako. Kwenye hii miaka mitatu ambayo umeweka hii ngoma yako na rasmi umetu bless January hii. Mi nataka nifahamu kitu kimoja hapa. Kwenye upande wa project zako ambazo unazifanya.
Yeah man.
Hauoni kwako ili kuangusha kwamba miaka mitatu unajua kuna plani ambazo unazifanya?
Au management ndio utaratibu.
Au management ndio utaratibu kwamba baada ya miaka mitatu tunaachia dude?
Ah, sasa ngoma yenyewe imetoka, hata ngoma yenyewe imetoka, unaona kabisa da kweli ili deserve miaka mitatu fulani hivi ya kupitia vitu, mambo ya upishi na mambo ya nini nini, kwa sababu ngoma kali.
Upishi.
Kwa sababu sasa hivi hatuwezi kuja kufanya, tunakuja kurelease ngoma hapa, nakwambia bwana Kapelenye, bwana unaona hapo hiyo vocal, unaona kama vocal zimepanda hivi, hatuko tena huko, tushavuka.
Yes.
Tushavuka hiyo stage sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi kipro, kila kitu kinaenda sawa sasa hivi. Hata kwa ikichukua muda, lakini as long as tupate kitu kizuri.
Hauoni kwamba game inatuacha kwa sababu game inatukimbiza unajua?
Ndio maana pia kuna ngoma nyingine nyingi zipo. Yeah man.
So tuamini hapa kuna ngoma baada ya ngoma.
Yeah man, brick by brick.
Brick, brick by brick.
Yeah man.
Tofali, stone, kuba.
Juu ya tofali, juu ya stone.
Noma sana mwanangu, au sio bana? Bana, oi, tulikuwa na Gifted bana kwenye no, yani no.
Unamalizanaje na Gifted wewe? Ha?
Nasema tulikuwa na Gifted kwa maana kwamba kama kuna swali lolote washikaji zetu ambao
We Gifted anawakilisha barabara zote za namba ujue ziko chini ya Gifted pale.
kabisa.
Mitaa inazungumza, so mitaa iko pale.
Yeah.
Yeah. Shout kwa wanangu, shout kwa.
Sawa bana. Yetu inaitwa Nipendezeshe Nisome, ambayo hii iko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia wanafunzi wa shule za msingi ambao wanasoma kutoka kwenye mazingira magumu.
Yeah man.
Ukweli ni kwamba wewe ni shahidi, najua tunao umetoka kwenye mentality za chaduru kabisa kule. Tunajua maisha yetu. Sometimes umekaa kwenye dawati, unaona wewe unaandika, mwenzako hata peni hana, lakini kuna mwingine anakuja vishikizo hivi vimefungwa ovyo. Ni maisha yetu ambayo tumekuwa nayo. CFM tunayo hii kampeni kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana, na kumvalisha mtoto mmoja ni shilingi 15,000, kwa maana utamvalisha kaptula au sketi shilingi 7,000, utamvalisha shati shilingi 7,000 pamoja na socks shilingi 1,000. Ukiwa kama mdau, na Ijumaa iliyopita tulikuwa shule, tumevalisha wanafunzi kutoka shule 4, wanafunzi 120, tulikuwa pale shule ya msingi Makulu.
Yeah man.
Ijumaa hii tutakuwa wilaya ya Kongwa na wilaya ya Chamwino Ikulu, ambayo tutakuwa shule ya msingi Chilanjilizi ambayo iko Kongwa.
Okay.
Sasa nataka kufahamu kutoka kwako, ndugu yetu, ukiwa mdau Gifted Son, unawavalisha watoto wangapi au unatusaidia kuwapendezesha watoto wangapi?
Inafanyika lini?
Inafanyika siku ya Ijumaa.
Ijumaa ya wiki hii. I will join you guys.
Yes. Okay.
Itakuwa saa ngapi?
Nafikiri tutaondoka hapa kwenye majira kama ya saa 3 saa 2, si ndio KP? Kwa ajili ya kuwahi.
Saa 3 au saa 2.
Yes.
Basi mengineyo tutazungumza nje ya mic, lakini I will join you.
Alright.
Yeah.
Okay.
Haina noma. Tutakuwa na Gifted pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupendezesha watoto wetu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. CFM 103.3 nakwambia nipendezeshe nisome.
Nisome.
Bwana, hii ndio kampeni pekee ambayo inakwenda kukupa baraka pia wewe ambaye Na una taratibu ya kutoa. Bwana toa, wale watoto wakisema asante, huku mbona jambo linafunguka tu, madude yanaenda.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Kwenye kubarikiwa hapo sasa ni Mungu mwenyewe anajua namna ambavyo umetoa kwenye moyo wako.
Poa.
DJ Monty huyo hapa anamalizia malizia. Dude letu linapatikana wapi bwana?
Beat kali.
Beat kali.
Beat kali kaielewa Gifted.
Kali.
Ah, okay.
Beat kali, beat kali, beat kali.
Dude letu linapatikana wapi na wapi bwana?
Kumbukumbu sinaendelea huko. Afanye jambo Gifted, sio mpaka Ijumaa. Beat kalielewa beat dundo letu. Wenzetu mwanangu King Kapita. Kwa way back.
King kapita, mimi nataka kupita. Dude kwanza linapatikana kwenye social platform zote, unaandika GGFTDSON kote pale unakutana nalo. TikTok, Instagram, kokote tu pale. Au unaweza kuingia kwenye website ya Sound Good, www.soundgoodtz.com, unakutana nao pale na unakutana na malinki yote, unakutana na mimi, unakutana na Suley, unakutana na Space. Yeah man.
Right. Mwanetu Shabani Kumba kutoka maili 2 Oysterbay, nisingesoma message yake na mimi ningejisikia vibaya. Anasema ye Shabani Kumba kutoka maili 2 Oysterbay kaandika G Teddy Sani ya jua kwanza. Afa akasema ni wa moto sana, anaweza sana kuliko hata hao wasanii wakubwa wenye majina makubwa.
Ndio maana aliweka jua mwishoni.
Sawa basi.
Ukuwa umemuelewa.
Sikumuelewa mwanzo.
Kamaliza kabisa. Bana Chacha DJ Monty anamaliza hapa za kutosha. Kuna BIG Fuse, fuse kubwa leo ilikuwa fuse ya mama kwa sababu